Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto, Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unaliona pazia kwa dirisha, dirishani pazia, au kwa mlango unaliona pazia, unaliona pazia. Nini maana yake na tafsiri zake kibiblia? Hilo pazia ulioliona linamaanisha nini? Linamaanisha nini mbele yako? Linamaanisha nini kwa hicho unachokiona? Pazia unaliona kwa mlango au kwa dirisha, pazia lina maana gani? Linamaanisha nini hilo pazia kwenye mlango? Linamaanisha nini hilo pazia kwenye dirisha? Na Mungu anakujulisha nini? Mungu anakujulisha na kutahadharisha kuwa kuna jambo linapitishwa, kuna jambo linapitishwa kwa siri, kuna jambo linapitishwa kwa siri ili kukulenga wewe, ili likupate. Kuna jambo linapitishwa kwa siri ili likulenge wewe, au linapitishwa ili likupate kwa siri, kukujia wewe au kukulenga wewe. Kuna jambo linapitishwa kwa siri. Hilo pazia uliona kwenye dirisha kwa mlango, hilo pazia uliona kwenye dirisha kwa mlango, kuna jambo linakujia, linapitishwa kwa siri ili kukulenga wewe au kukujia wewe. Linapitishwa, limepitishwa kukulenga wewe au kukujia wewe. Hicho kinachopitishwa kwa siri dirishani au kwa mlango ni kinakuhusu, kikupate wewe, kinakuhusu kikupate wewe. Kinaweza kawa chema au sio chema, kinaweza kawa kizuri au sio kizuri, lakini unaona hiyo dirisha kuna kizuizi kilikuwa kimewekwa, kuna kizuizi kilikuwa kimewekwa, kuna wingu au kiwingu au giza lilikuwa limewekwa ili usiaone hayo yaliyoko nyuma ya pazia, ili usiaone hayo yaliyoko nyuma ya pazia. Kwa siri yamefichwa, kwa siri yamefichwa, kwa siri yamefungwa, ili wewe usiaone, yasikupate au yakupate wewe, yakulenge kwa siri. Mungu anakujulisha, omba rehema, omba toba ili Mungu apate kuvusha hapo. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 13:14 hadi 19, Wafalme wa Pili 13 mstari wa 14 hadi wa 19, Biblia inasemaje kuhusu hilo jambo linahusu dirisha, pazia unaliona dirisha kwa siri, au jambo linalopitishwa kwa siri dirishani kukulenga wewe, linaweza likawa baya au zuri, linaweza kawa zuri au baya. Sikiliza, Biblia inasema hivi: Nabii Elisha aliugua ugonjwa mbaya sana. Alipokuwa karibu kufa, mfalme Yoashi wa Israeli alimtembelea. Alipomfikia Elisha, alilia akisema, baba yangu, baba yangu, magari ya Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwamuru, hebu leta upinde. Huyu mfalme wa Israeli Yoashi alikuwa ni mpiganaji. Wafalme kipindi chote walikuwa wapiganaji, watu wa vita. Mfalme huyu nabii anamwambia leta. Nabii Elisha akamwambia jitayarishe kwa hiyo mishale. Elisha akamwamuru, hebu leta upinde na mishale. Yoashi akavileta. Elisha akamwambia ajitayarishe kupiga mishale. Mfalme akajitayarisha, na Elisha akaiweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme. Mfalme alifuata maagizo ya nabii na kufungua dirisha ambalo lilielekea Aramu, nchi ya maadui. Lilielekea Aramu, nchi ya maadui. Elisha alipolifungua dirisha, Elisha akatoa amri, yule nabii akatoa amri, tupa mshale. Elisha akatoa amri, tupa mshale. Mara tu mfalme alipotupa mshale, nabii akasema, wewe ndiyo mfalme, wewe ndiyo mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwa huo utapata ushindi juu ya Waaramu, utapigana na Waaramu huko Afeki mpaka uwashinde. Utapigana na Waaramu huko Afeki mpaka uwashinde. Hicho kinachopitishwa kwenye dirisha kinaweza kaa ushindi au kinaweza kawa kuferi. Kinaweza kawa ushindi, lakini kimepitishwa, kinapitishwa kwa siri. Kumbuka wanapiga mishale, nabii wa Mwenyezi Mungu na Elisha, mikono yao wote wameegemeza, wanafungua dirisha kuelekea upande wa Aramu. Jeshi la maadui ambalo lilikuwa linawasumbua sana wana wa Israeli. Walipopiga ile mishale, nabii akamwambia, wewe Ndiyo mshale wa Mwenyezi Mungu ambao kwa huo utapata ushindi juu ya Waramu, utapigana na Waramu na huko Afeki mpaka uwashinde. Nini kilikuwa kinazuia ushindi kwa huyu mfalme? Kwa sababu alikuwa bado hajajua Mungu ndiye ushindi. Ndipo Elisha akamwambia mfalme, chukue mishale mingine na kuipiga chini. Mfalme akapiga mishale chini mara tatu, kisha akaacha. Elisha alikasirika sana nabii wa Mwenyezi Mungu, kwa nini amepiga mara tatu ameacha? Akamwambia mfalme, mbona ukupiga mara tano au sita hivyo ungewaangamiza Waaramu kabisa, lakini sasa utawashinda mara tatu tu. Lakini sasa utawashinda mara tatu tu. Nimekuambia hicho unachokiona kwenye pazia, kwa dirisha au kwa mlango, kuna mambo yanayolengwa kupata wewe, yanaweza kawa mazuri au mabaya. Omba rehema, omba toba ili Mungu akuletee mambo mazuri yake. Ukisoma katika kitabu pia cha Mathayo 27, Mathayo 27 kuanzia 45 na kuendelea mpaka 54, Biblia inasemaje? Tangu wakati wa kifo cha Yesu, tangu saa 6 mchana mpaka saa 9 giza lilikuwa limetanda nchi yote. Mnamo saa 9 Yesu akalia kwa sauti kubwa pale msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini wale waliosimama pale waliposikia hivyo wakasema, anamwita Eliya. Mmoja wao akakimbia akachukua sifongo akaichovya katika siki kama sponji, akaichovya katika majimaji yanaitwa siki, akaiweka juu ya mwanzi akampa anywe. Mwingine wakasema, acha tuone kama Eliya anayemwita hapo juu msalabani atakuja kumwokoa. Basi Yesu akalia tena kwa sauti kubwa, akakata roho. Hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Pazia la kanisa, hekalu lilikuwa sehemu nyumba ya ibada, alikuwa anaingia kule kuhani peke yake wa Mwenyezi Mungu, alikuwa haruhusiwi kuingia mtu mwingine huko ndani kwenye hicho chumba kilichofunikwa pazia. Kulikuwa kuna sheria za Mwenyezi Mungu kule, kulikuwa kuna vibao, amri 10 za Mwenyezi Mungu zipo kule ndani. Kwa yale alikuwa anaingia kule, alikuwa amejitakasa, ameingia kiusafi, alikuwa anakwenda kufanya ibada kule kwa ajili ya hao wengine walioko nyuma yake huku nje, kwenye hema la nje, kwenye hekalu la nje, kwenye sehemu ya hekalu la nje, kuwafanyia ibada kule ndani. Lakini Yesu alipokufa msalabani, lile pazia la hekalu alipokuwa anaingia kuhani peke yake lilipasuka. Kwa nini lilipasuka? Ili kila mmoja aweze, amepewa ruksa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu rehema, toba, ili amkubali yeye, wala sio kuhani akawaombee wengine kwa kujificha kule ndani. Kwa hiyo siri zilizokuwa zimefichwa kule nyuma ya pazia, sasa Yesu alipokufa msalabani zilifichuliwa zote, ili kila mmoja kwa damu ya Yesu aende mbele za Mwenyezi Mungu kama sadaka ya damu yake, kwamba Mwenyezi Mungu, nimekuja mbele zako pasi na kuhani kumwombea kule peke yake. Mwenyezi Mungu anamsikiliza, anakusikiliza na anakusamehe uovu wako wote. Anasema hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Kama kule ndani kulikuwa kuna kuhani, hata kuhani alishangaa, sasa kumekuwa wazi, watu wakakimbilia kule, kwa sababu tetemeko lilitokea. Watu walikimbilia mpaka kwenye chumba kile ambacho alikuwa anafanyia ibada kuhani peke yake, kwa sadaka na kuwaombea watu walioko nje, kuwatakasa na dhambi zao. Sasa wameruhusiwa, walikimbilia mpaka huko chumbani ambako alikuwa anaruhusiwa kuingia kuhani peke, na mtu mwingine ulikuwa ukikimbilia huko, ukiingia unakufa. Lakini Yesu alipokufa msalabani, walikimbilia, waliingia wengi. Pazia la hekalu lilipopasuka, tetemeko lilipotokea, ikawa ni sehemu ya msaada, ikawa ni sehemu ya makimbilio kule ambako alikuwa anaingia kuhani peke yake. Hapo pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini, mpaka chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, na watu wengi wa Mungu waliokufa wakafufuka, wakafufuliwa. Nao baadhi ya kufufuliwa kwake, kufufuka kwao, walitoka makaburini wakaingia katika mji mtakatifu wa Yerusalemu, wakaonekana kwa watu wengi, alafu kisha wakatoweka tena. Baada ya Yesu kufa msalabani, alikuwa ndio sababu ya ufufuo. Alikuwa anawajulisha, mimi ndio Bwana wa ufufuo, mimi ndimi ruhusa ya kuingia kwenye hilo pazia ulilozuia usifanikiwe, uliozuia usipige mishale ushinde. Asante kwa kunisikiliza. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na dhidi ya mapazia yote yaliyowekwa ili usione ushindi mbele yako, ili mtu mwingine awe anapita kukuombea au kukusaidia tu, bali unatakiwa uende mbele za Mungu ukaombe rehema toba, ukaombe rehema na toba ili Mungu akusamee. Maana hakuna tena mtu anayeweza akakuombea peke yake. Wewe mwenyewe unaweza ukaomba mbele za Mwenyezi Mungu na akakusikia. Kile kizuizi kilichokuwa pazia kukuzuia wewe usiende kuomba kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dhambi zetu na uchafu, kuhani peke yake ndiye aliyekuwa Ingia sasa kwa damu ya Yesu, tumeruhusiwa wote. Omba Mungu, naye ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka. Maana amesema mimi ni ndimi njia, kweli na uzima. Na uzima anasema uzima ndio huu wa kujua yeye Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Asante kunisikiliza, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kitufe cha kengele subscribe, ili yale Mungu anakujulisha pate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anasema na wewe, Mungu anasema na wewe juu ya kizuizi au pazia lililoficha mambo yako mengi, usipate ushindi au kukufikishia mabaya, upate mema. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akujalie uone wakati mwema. Amen.